Gozilla.
Yeah.
I Get High ndio ngoma ambayo ina bang sasa hivi, ngoma mpya.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
I Get High ni wimbo ambao unazungumzia ni kama vile utake kuhangaika na vitu vingi, unapiga mtungi au unafanyaje? Idea nini I Get High?
You know, idea ya Get High ni tulikuwa studio, I was just chilling, nikagundua watu wengi wa Tanzania tunaishi, lakini wengi wana matatizo, aidha ya kazi, mwingine kodi, mwingine familia, mwingine mapenzi. Mtu anaweza akatoka kazini akarudi nyumbani akawa akili yake haiko sawa. So it's like nahitaji kitu fulani cha kunifanya niwe sawa. You know, unahitaji ile kitu fulani extra in order to be cool. Unashangaa, ah bana, niko dukani kwa Mangi hapa napiga bia mbili. Eh, bwana, niko dukani kwa Mangi napiga bia tatu. So you know, like mambo mengi yanaendelea kwenye maisha. Watu wanapitia vitu vingi sana. Na mwingine, kuna wengine wanaonesha udhaifu wao, wengine waoneshi, they don't even show it. So it's like mimi nimekaa nyumbani, nimerudi kazini, kazi imeniboa, nikiboleka, kidogo mtungi, hata nikilala nisahau, nikiamka hiyo ishafika asubuhi, daladala, job.
I see.
You know, so ilikuwa nawalenga watu fulani ambao wanapigana, lakini watu wengine waone struggle zao za nyuma ya pazia. You know, wengine wakizidiwa waga wanasali, wengine ni, lakini asilimia kubwa ya watu anazimua kidogo akae sawa.
Au sio?
Kwa mtu anaamka saa 11 anafanya kazi posta huko, usafiri dadala kazi, anarudi saa 12, nasikia mtoto anahitaji ada, mara sijui nani ajala nyumbani vipi, anaingia zake ndani, hataki kuongea tena familia, anastua. So I was like, yeah, for these people.
I get that.
Yeah, I get that. Yeah.
Sasa umekutana na Pancho kwa mara nyingine tena.
Yeah. Yeah.
Una historia ndefu kidogo na Pancho tangu kundi lenu na Unknown na kina Gosby na nani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini vile vile unafanya kazi zaidi na Marco Chali. Hawa ni watu wawili wa muhimu sana kwako.
Sana. Yeah.
Yeah. So Pancho ndio ambaye utafanya naye zaidi sasa hivi ama una balance vipi kati ya wawili?
Yeah. Marco Chali is my brother. MJ Record is ni kama nyumbani. Unajua kuna nyumba. Labda mi nimekaa nyumbani kwa Mama Zila, hata nikitoka nikipanga kwangu na familia yangu, lakini base kubwa yangu ya matatizo yote yakitokea lazima nirudishe home to the family. MJ is a family kwa sababu amekuwa peace na mimi since day one. Kwa hiyo Marco is my brother. Tunaongea mambo mengi, lakini sometimes you just need some new flavor. Naye ana kazi studio, matangazo, anahitaji fix mind yake. So as the time ambayo ana fix hapo anafanya kazi nyingine, unagusa touches zingine za maproducer ambao wanafeel. Pancho is very dope producer ambaye I think we have the chemistry, so natembelea studio naenda kufanya na mimi most of the time kuna music, rafiki zangu ni maproducer kuliko wasanii. Msanii anaweza kualika njoo sehemu fulani kuna bata, producer anaweza kualika njoo studio kwenye beat. You know, and the beat is life. Kwa hiyo like mimi ni rafiki wa producer kuliko wasanii.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
So how is hip hop? Muziki sasa hivi hip hop kwa Tanzania unaonaje? Tunaona sana jamaa wa upande wa pili wanaoimba wanashambulia sana mavideo makali manini.
Yeah. Very. Very, very.
But hizi movement kwa hip hop kama vile hazijaanza kufanywa, tunaona watu wachache zaidi.
Yeah. Yeah.
Fei juzi kaenda, Fidi pia anakuja naye.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini watu wanawish kuona more dope videos kutoka kwa rappers na nini.
Yeah. Yeah.
Tatizo nini?
True story. I think watu wengi wa hip hop wanaamini muziki wao na kuchukulia vitu poa, kuamini talenti zao kuliko kustruggle. Hata kama umebarikiwa, kuhangaika hakushindikani. Inawezekana ukawa tajiri kabisa, una hela nyingi, lakini kama ustruggle kila siku hela zako zitapotea. Na kama maskini na ustruggle hela zako pia zitapotea. I think Tevi naona kitu kizuri. Nimeona teaser ya video ya Fid Q amefanya South Africa, very dope. Na jamaa aliigiza kwenye Tosa, I was like, hip hop is going far now. Ambwene na Zigo, like people gonna move.
Yeah. Yeah.
Joe Don Boza, nusu nusu.
Yeah.
People, nani G Nako, OG.
Yeah. OG.
You know, I'm like, wow. Now we're moving. I'm happy for my hip hop brothers kwa sababu nahitaji positive energy only.
Yeah.
Akiwini mtu kama Zaidi kwa mfano, au Nikki Mbishi au One Incredible au Stereo, I'll be happy kwa sababu we all came from, wote tunatokea mtaani na aliletwa maisha mbaya eneo which ana struggle na Mungu, kila mtu amemjalia level yake ya talent. Akiwini mtu kama Fid Q au labda Piggy Black au labda whoever from labda East Coast, West Coast au Juma Nature, maybe Inspector Alon, I'm happy.
Yeah.
Cause at the end of the day kila mtu apate mkate mezani. Inspector na fight na familia kupigania. Ukimwombea mabaya ina maana umeiua familia yake.
Kweli, kweli.
If God is working, anapigania familia yake, Mungu ampe riziki. You know what I mean?
Yeah.
Like we walking, you know, everybody's walking. Akipigania mkate tuseme labda Keyala Mula, Mungu ambariki pia aende, kwa sababu anawakilisha hip hop and is your brother na mnajuana. Sio vizuri kumpa mtu tano afu hutaki pia aendelee. Kwa hiyo unaona watu wanaamka and is a walking and I'm happy like for hip hop, like watu wameamka kwamba jamani, video kali ndio kinachomata na watoto wanaenda. Kwa hiyo inabidi mjipange nyi wazee, acheni kurap rap tu, mnaona rap ndo haishi kurap tu, talent ni package. Muziki mzuri, video nzuri, muda sahihi, then we make a music going far. Naona FA, asanteni kwa kuja na watch TV, I'm like, okay, that's my brother. I watch Joh Makini, don't bother. Alivyomgaragaza AKA, I'm like, that's my brother. Naongea Fid Q na I'm like, yeah, that's my brother. I'm winning 1 million views on YouTube, I'm like, yeah, that's my brother.
Wiki moja.
Yeah, you know, that's special.
Yeah, kweli.
One week and kupata 1 million view and you hip hop artist, that's special.
Yeah, kweli.
Amevunja ule ulegend, unajua Ambwene ameanza, si wote tuko chini, kina Diamond hajatokea, lakini kasema Diamond ana kitu, let's work, natoa ego yangu, let's make money, and I think like that was the right move. And I'm like, I'm happy for my brother, amegundua the other side, like kwa sababu Ambwene ndo mtu aliofungua watu kwenda kimataifa. It's like nafanya kazi na wadogo zangu. So it's like I'm a cut off my ego and it's all about money. I'm like, I'm happy, positive energy only, my bro.
Hicho kitu ambacho umekisema nadhani kinawasumbua wasanii wengi kwa muda. Kama nikimshirikisha dogo ana kiki sasa hivi kwa nini labda kama vile tunaonekana kama vile nimejishusha, nimefanyaje?
Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Unajua Mungu, one thing nilichogundua, kila mtu kamuumba na level yake ya ugenius. Unaweza kumuona Baraka the Prince, kuna level ya ugenius Mungu amempa. Unaweza kumuona mtu kama tuseme Mo Music ana level ya ugenius Mungu amempa. Kila mtu anaweza kusaidia kwenye maisha na kila mtu anaweza kumsaidia. One thing nimegundua ni amini watu. Like unaweza kumuona Zila amekaa hivi, kama sio kitu wewe manager labda huko kampuni fulani kubwa, lakini ukimpa trust yako anaweza akachange maisha yako na kampuni yako.
Kweli, kweli.
So we have to trust each other na tufanye kazi as a team. Like hamna mkubwa zaidi ya mwingine duniani. We all working in, ni sote mpango wa Mungu. Mungu hajaumba mjinga. Mungu kila mtu amemuumba na level of genius, you know.
Sawa sawa.
Yeah.
So what's next, mzee? Kipi kinakuja?
I mean next is like more audio and video. Unajua zamani ilikuwa tunafanya video, audio tunatoa kali afu tunakausha, tunaona tumemaliza, lakini music ni package, audio and video pamoja. Kwa sasa hivi what I'm doing is audio video, audio and video we going na tunahakikisha zipo kwenye quality nzuri, like watu wasipate sababu ya kusema hamfanyi video, that's not a nice video, mnakaa sana maskani. Like we trying to prove them wrong, like we're walking, man, you know what I mean? Yeah, that's what I want to do. Walking, yeah. Kufanya kazi na kumwomba Mungu. The only way to survive. Bila Mungu huwezi kufanya chochote. Like pray hard, work hard, go to the studio. Kama wewe mtangazaji, spend your time kwenye utangazaji. Kama mcheza mpira, kama Samatta, I'm like ukashinda from Africa, Tanzania. Like uamini, unaona kumbe Mungu anaweza kufanya sehemu yoyote. Alafu kumbe nimegundua riziki na kutafuta kuliko chochote, kwa sababu ili kabla hujafa inabidi maandiko yatimie. Ina maana riziki inabidi iwe na spidi kuliko kifo. Ukifa na riziki yako Mungu alioandika haijatimia, ina maana neno lake halijatimia. Kwa hiyo fanya kazi, sio lazima brother, sasa nafanyaje? Don't flaunt to people. Fanya kazi hata kama unakaa Goba kijijini wapi, if you have a talent people gonna find you. Like we need this boy. Yeah, kazi nzuri tu, acha kazi iongee kuliko wewe. Like kazi ndio identity. Kitambulisho ni kazi kuliko kuongea na kuomba, kwa sababu utakuwa unajichoresha.
Sawa sawa.
And just work hard and pray to God and stay positive.